Tiangura. Nimekuja nimezima, kulikuwa mna vibao. Nimekuja niko safi. Sasa sijui nilikuwa napita, mimi sielewi. Nikaenda kukatia kona katikati ya mashamba huko, nikashangaa pikipiki iko juu yangu. Nashangaa nasikia petroli inamiminika vizuri, baridi inaingia ndani ya mwili. Nikasema hapa nimeshavunjika, nimekufa nini? Nimekufa au vipi? Sasa pikipiki imenishika, hamna wa kumwambia, ni saa 8. Nikasema hebu ngoja nijaribu kujivuta. Nikajivuta, kumbe naweza. Nikajivuta, nikajivuta, nikatoka. Nikasimamisha pikipiki, steering imekuwa hivi. Nikasema itaenda kweli hii au ndio hapa nilale. Nikajaribu kuwasha. Ikawakaje? Nikafika nyumbani naenda hivi. Mimi nimechomwa maeneo haya. Unaona na alama hapa ya exhaust ya ile nani ya moto. Maana wakati nimeanguka iliendelea kukaa hapa na mimi nimekata tamaa kwamba kwisha ku. Kwa hiyo nakuja kutoka nimeiva hapa. Nafikaje nyumbani namwambia mama hapa pameiva. Nikakimya. Nikasema nimeanguka nikitoka Mererani. Sio kwamba nilikuwa nimelewa. Sasa hapa ikawa changamoto kutibu. Changamoto kumimina dawa. Sasa mlevi ana roho ngumu. Nikaanza nikaenda hospitali, nikamwambia daktari, daktari mimi naumwa hapa. Lakini wewe nipe dawa, mimi naenda kusafisha kwenye. Sasa huku nasafisha naweka moto, yani nikisikia maumivu naweka moto. Naweka nini? Moto. Sasa tatizo sio pikipiki wala sio pombe. Kuna kitu kiko ndani yangu. Nilitaka ujue ufunguke sasa, nilitaka ujue kwamba unafunguka. Ngoja nikwambie, na watu wengi waliokatakata matawi wameruhusiwa kujenga vijumba viwili. Nataka nikwambie kuna kitu mahali unatakiwa kushughulika nacho ili itoke. Shetani akiona unamsumbua, anakuruhusu upate kilo ya unga. Akiona unamsumbua, toka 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 toka, unapata kilo ya unga kila jioni, unaondoka na kibaba. Na wewe ukiridhika, baki kwenye kibaba. Vuka mto Jordan. Ule ukuta wa Yeriko haukuanguka kwa sababu watu walizunguka. Kuna kitu kinaitwa maombi ya vita. Wangapi wanajua wanakuta nyumbani kwao? Wangapi wanajua wana ukuta nyumbani kwao? Mimi najua, hata mimi najua. Sasa bila kuamua kuiparanga kwa vita haianguki. Shetani anakuonyesha hela lakini kula hauli. Anakuonyesha kabisa hela hizi hapa. Unashika unashika. Baada ya siku 3 hamna. Nao watu nao hapa. Hawa watu ndio. 100,000 anashika mpaka jioni hamna kitu amefanya. Kwa nini? Tatizo sio hela wala huyu mtu aliyeshika. Kuna mtu mwingine tofauti anayefanya hiyo kazi. Utahangaika sana, utagombana na kila mtu. Lakini kuna kitu ambacho ukikipata unakifunga nyororo, unakichapa fimbo mwenyewe hivi. Wacha nikwambie, mume wako sio mbaya. Wacha nikwambie, mke wako sio mbaya. Wacha nikwambie, watoto wako sio wabaya. Wacha nikwambie, pesa sio mbaya. Chakula ulicho nacho sio kibaya. Hujawahi kukamua maziwa yanakuwa damu? Hujawahi kukamua? Kulikuwa na mama mmoja hapa, maziwa yanakuwa damu. Tatizo sio maziwa wala mkamuaji. Tatizo yeye ndiye anashughulikiwa asiweze kuuza na asile. Hujawahi kuona ndizi zinakataa kuiva?
Ndizi alikuwepo hapa. Tatizo sio ndizi. Yule mbaya akitoka ndizi zinaiva. Naenda kwa Baba, lakini sitawaacha. Sitawaacha wenyewe, nitawatumia msaidizi. Wanaomuona huyo msaidizi ni wale waliokaa kiroho. Riko sokorobo shakata. Uoga wako ulionao ni kwa sababu hujakaa kiroho, ukajua kiwango cha kazi ambayo Mungu anafanya juu yako. Leo nataka niwatoe watu walioko kwenye sifuri kuwaweka kwenye namba 10. Ukimwangalia Yusufu au Daudi, Daudi alikuwa anakaa msituni, hakuwa na msaidizi. Msaidizi wake ni Roho, ni Mungu mwenyewe. Na walipojaribu kupigana naye, mumpigie Sauli, Sauli, mfalme Sauli, mpigie nini? Pigie nini? Amepambana na Daudi mara ngapi? Mbona mzee mara nyingi? Mama mmekaaje nyinyi? Amepambana. Wewe mwenyewe una Sauli wako tena ndio unamuogopa kumtaja. Daudi hakuwa na jeshi. Alipigana kwa nguvu za Mungu. Na alikuwa apigani na nani? Na Sauli. Alikuwa anamkimbia. Anamwambia pigana, pigana nao wanaopigana. Siku ilipofika ya Sauli kuaibika na kuaibishwa, vita ilitokea. Mungu akaibua vita upande mwingine. Sauli akatoka kwenda kupigana. Mshale ulikuwa umeandaliwa wa kwake, ulivyoachiliwa ukamlenga nani? Umeona? Yaani maadui zako watapigwa na wala hutainua mkono wako kupiga. Kwa nini? Atapigana nao wanaopigana. Alipokufa na akafa na Jonathan ambaye alikuwa mleta habari huku mleta habari. Wakati mwingine ukiwa huwezi kusimama na kuwa mpelelezi unakufa. Ukiwa huku na huku unaenda. Unatuma njoo huku, mchunguze channel, rudi huku, katikati huko unabandwa. Maana kanuni ya Mungu ni ile ile. Mungu ni yule yule.
Yeye habadiliki, yeye ni yule yule, Mungu ni yule yule. Oh, hata leo yeye habadiliki, yeye ni yule yule.
Sikiliza nikwambie, hiyo kazi unayotaka kwenye hiyo kampuni, kuna nguvu zinakuzuia kuingia. Sikiliza nikwambie, ukishughulika na hiyo nguvu, ukishughulika na hiyo nguvu. Angalia, kuna fedha ambazo ulikuwa uzipokea zimekuwa kizunguzungu, unasema nikuombee, nikuombee. Sikiliza, ziko nguvu ambazo ziko ndani yako. Maombi ya vita. Unajua, ngoja nikwambie, pigana nao wanaopigana. Maana yake hiyo ni vita, sio vita? Maana yake wale wanaokuja kupigana na wewe lazima wakutane na vita kubwa kuliko ile yako. Majeshi yaliyomshikilia mtoto wako lazima yapigwe. Hebu sema yapigwe. Vita vya kiroho, ndugu zangu, ni vita hatari kuliko uchumi, kuliko kila kitu. Kuna mahali kama hapa ninapofundisha, Niseme ukweli, watumishi wengine hawafiki huko. Ulikuwa hawataki. Nataka leo ukifanya kitu hapa, nguvu ziwe zimekufa. Hiyo nguvu ya kutukana tukanwa, unaenda ofisini unatukanwa asubuhi mpaka, kuna nguvu inafanyika huko ndani. Unafanya jambo jema hauonekani. Unampikia mume mkachumbari, anasema inanuka. Iko nguvu ambayo inafanya kazi ya kukudhalilisha. Lazima heshima yako iwepo. Wana wa Israeli walivuka. Huyu Musa, nataka nikwambie, Musa wangapi wanamjua? Punga mkono namna hii kama unamjua Musa. Huyu Musa alikulia kwenye nyumba ya Farao. Alikula nyama na kuku kwenye nyumba ya nani? Hakuridhika na ile nyama. Alivyokuwa akatoka kwenda kumsikiliza Mungu anasema nini. Nataka leo uamue kujisimamia. Unajua, ngoja nikwambie, ukimaliza kwenye ulimwengu wa roho, mafanikio yako hayachelewi. Hey, hamjanielewa? Punga mikono yako yote hivi. Ukimaliza kwenye ulimwengu wa roho, tayari unakanyaga maiti ya mapepo, unaenda kupokea. Hiyo nyumba inajengwa fast. Hujawahi kuona watu nimewaombea hapa, wakifika nyumbani watu wanataka kuvunja nyumba, wanaona kama ni bahari. Sio wanaona ni bahari, ile nguvu yao haiwezi pigana na hiyo nguvu. Hey, hamnielewi, hamnielewi. Hakuna nguvu inayoweza kumshika mtoto wako, mke, mume, kama umemaliza kazi. Huyo mtu anayekupa hela anapapaswa. Ndugu zangu, kama kuna uchawi, uchawi uko kwa Yesu. Uchawi uko kwa Yesu. Nataka nikuulize swali, unataka ukolee leo? Nataka ukolee uchawi? Unajua kuna watu wamekata tamaa, wanakaa hivi tu kwamba kweli mimi nitaolewa, nitachumbiwa. Sio kuchumbiwa, unavuta neti hapa. Kuna mtu umekata tamaa hapa, mume wangu atarudi. Nani amekwambia sasa? Unayemuona hapa anapiga kinanda, aliondoka nikampa nafasi, akafurukuta kibinadamu, mimi nikarudi upande wa Mungu. Hey, natoa mfano ili uweze kufunguka, uelewe. Yeye akanyamaza, akajua ameshinda. Siku sio nyingi, nguvu zikaisha, kahaba kuisha, kila kitu kuisha. Unajua, uking'ang'ania jambo lako ukapigana na Yesu, hilo jambo lazima liwe. Si kwamba watu hawatapita kukukatisha tamaa. Hata Nuhu alipokuwa anajenga safina, walipita wengi wakasema, wewe Nuhu, kuna mvua hapa itanyesha kweli? Kuna mvua. Lakini rohoni pana majibu kuliko mwilini. Light ungejua, light ungejua. Sio ni kama unanielewa, sio ni kama unanielewa. Mvua ilianza kunyesha bila. Sasa wale waliokejeli, waliofanya nini? Si kwamba wakati unataka kununua gari haujakejeliwa. Simama na kitu unachokijua. Simama na kitu unachokijua. Wakati unaanza kujenga nyumba utaambiwa wewe, huyu Lakini kumbe katikati ya hayo madubu kuna Daudi. Watu wengi mna watoto wenye thamani, lakini kwa sababu hamjui kupigana kiroho, watoto wenu wanatekwa. Hamjui. Hujui kulinda mtoto wako kwa maombi. Hujui kulinda kipaji chako kwa maombi. Kipaji kikitingishwa kidogo tu, mtu anaanza mimi siimbi tena. Sitaki. Nisinione basi. Nisipokuwepo nani ataimba? Sipigi hiyo gitaa. Asiponipa 500,000 sipigi. Kaa hapo na 500,000 ufia hapo na hujui inakufundisha nini. Ulikuwa na bidii hata ya kuonana na watu, lakini bidii imeondoka. Umebaki tu. Kuna dalili za shetani kuwepo ndani yako. Ule upenyo uliokuwa nao, upenyo wa kuona watu wakubwa wa serikali ukawashauri wakarudi, umepotea. Watu walikuwa wanakuja kwako, watu walikuwa wanakupigia simu, upenyo umeondoka. Sikiliza nikwambie, kumbuka ni wapi ulipoanza kupoteza kibali. Shughulika. Kwa nini shetani akutolee kibali? Hukuzaliwa kuwa mtu wa mateso. Hukuzaliwa kupigana na watoto wako. Hukuzaliwa kupigana na wazazi wako. Hukuzaliwa kupigana na mke wako. Hukuzaliwa kupigana na mume wako. Hukuzaliwa kupigana na kijiji. Ulizaliwa kuwanyoosha wakae nyumbani kwa Bwana. Mungu ana sababu na wewe. Shetani ameingilia maono yako, ameyavuruga. Kuna kazi ambayo Mungu anakupa, shetani amezuia usipate, anakuzuilia sehemu moja. Kuna kazi maalum, wala huenda sio uchungaji. Mungu njia zake ni nyingi, hazichunguziki. Kuna kituo umeshindwa kupita. Eliya alivyoshindwa kwenda kubomoa tena ukuta, alijua amemaliza, alianza kuvamiwa. Eliya aliridhika, akasema kwamba mimi sasa ndiye mchungaji, hamna wachungaji wengine. Katika Habakuki 2, nitasimama kwenye nafasi yangu, nitasimama kwenye nafasi yangu. Yaani maana yake nitatetea nafasi yangu, sio kimwili, kiroho. Dunia unayoiona ilianza rohoni. Miti haikuoteshwa, iliota. Yesu alisema miti iote na miti ikaota, bahari isogee na bahari ikasogea. Na Musa huyu huyu alikuja akasogeza bahari, aliyekulia kwenye nyumba ya Farao. Kilichokuwa ndani ya Musa ndicho kilichopangua maji. Laiti ungejua, laiti ungejua. Nataka leo upangue maji. Nataka nikuulize swali. Musa anajua kuelezea bahari ya Shamu kuliko wewe. Mapito yako unajua kuelezea kuliko mtu yoyote. Ushindi wako unajua kuelezea kuliko mtu yoyote. Ulikotoka unajua kuelezea kuliko mtu yoyote. Musa huyo huyo anafika jangwani, wana wa Israeli wanamkoroga, lakini Musa hakumwachia Mungu.
Leo rohoni muone Mungu, uwe na uchungu na kazi hii. Hii kazi sio ya kwangu mwenyewe, hii kazi ni ya kwako, hii kazi inakuhusu. Usijidai haikuhusu, inakuhusu. Hii kazi inakuhusu. Mimi tu nimewekwa hapa kuongea na kumleta Mungu, lakini wewe peke yako, mmoja mmoja kwa jina lake, hii madhabahu inamuhusu. Mungu leo akatoe upepo ulioko ndani yako. Musa huyo alipita jangwani, hakupita lami, lakini hakumwacha Mungu. Wana wa Israeli walivyoahidiwa kwamba wataingia Kanaani, waliingia. Huyu Mungu si kwamba anamleta kwako, unaye, ni kwamba umezidiwa na nguvu iliyoko ndani yako. Iruhusu hiyo nguvu itolewe ili umuone Mungu aliye hai. Hiyo nguvu ya wasiwasi ulionayo, kuogopa, iondoke. Hiyo nguvu ambayo unahisi utakufa, utakufa. Ingia ndani ya Roho, pangua maisha yako yako ndani, pangua maisha ya watoto wako yako ndani ya Roho. Anasema utafuteni kwanza ufalme wa, yani maana yake ingia kiroho kwanza na haki yake, yani na malaika zake na nani na nani na nani wote. Unasemaga Yesu, hebu sema Yesu. Ukitaja Yesu wanakuja wangapi? Hebu naomba uniambie. Kama kweli uko kiroho wanakuja wangapi? Eh? Wanakwenda kwanza watatu, alafu malaika wanafuata pembeni. Wanafanya kazi kwa mtindo wa upendo. Shetani ameleta maparangano ndani ya ndoa, ameleta vita ndani ya familia, ameleta chuki. Familia nyingi hapa zinachukiana, kila mtu anavutia upande wake, akifikiri anapata. Hamna. Ni kwamba hajui Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu na malaika, kwamba wanafanya kazi hii. Wakisema wanateremka, unapona sasa hivi. Watu wamekuwa hivi, hawaelewi kwamba kesho yake ni vipi. Huko unakoenda vibaya ndio kesho yako, huko unakorudi vizuri ndio kesho yako. Hakuna mtu anayefunga akatulia mpaka nitoe mamlaka hapa, jamani, mkafunge. Hakuna mtu anayesema leo nina uchungu. Wangapi leo wanaenda kufunga wanasema nina uchungu na familia yangu, na uchungu, na uchungu na maisha yangu, na uchungu na kitu ninachokipitia. Wangapi? Unafunga mwenyewe, unaomba maombi ya vita. Vita, pigana nao wanaopigana nao. Anzisha ufalme ambao unataka kujengwa hapa. Hapo tutaepuka ujane na ugane. Watu mnakufa mapema. Kwa nini? Chuki na ubinadamu. Rudi kiroho, umwangalie mke wako kwenye picha ya usichana. Rudi kiroho, umwangalie mume wako kwenye picha ya ujana. Rudi kiroho, uangalie watoto wako ulivyowazaa wazuri namna ile. Makaburi yaliyochimbwa hatutatumbukiza mtu. Oh, hamjanielewa kitu ninachozungumza. Makaburi yaliyochimbwa nyuma ya nyumba yako kwa siri na hujui, tunakwenda kuyafukia, tunakwenda kuyafukia.
Giza unanyamaza, anafukia. Sema siwezi kunyamaza. Kwa hasira. Kwa hasira, sioni kama mnaelewa. Sema leo lazima kieleweke. Anarudi hana mtu. Na akatoe taarifa huko. Akiona anakosa watu, anafukia watoto wadogo. Akiona anakosa watu, anaenda na mtoto. Mtoto homa sijui nini nini, anaondoka naye. Kichwa kichwa, anaondoka naye. Au anatuma nguvu, mtoto anakunywa sumu. Tatizo sio ile mauti, kuna mtu yuko hapo. Ukiona watu wanaparangana, tatizo sio familia. Watu wanachukiana, wewe ni mchawi, wewe ni mchawi. Kumbe hawamjui mchawi mwenyewe yuko katikati. Wewe ni mchawi, umemloga jana, oh, umeloga juzi, umefanya nini? Tatizo sio umeenda kwa waganga, sijui umefanya. Tatizo ile nguvu. Kuna familia hapa ambayo inazika kila mwaka, na tayari yeye mwenyewe amekuwa na wasiwasi na hilo hapo. Nataka nikwambie, endapo utanielewa kiroho, lile jeneza tunalipasua pasua hapa madhabahuni. Rohoni mna siri, na anajua hatuwezi kufikia, maana tunafundishana kisiasa, hatufundishani kiroho, maana yeye mwenyewe hayuko kiroho. Unajua mtu wa kiroho unatakiwa kuwa mvumilivu sana ili uweze kuonyeshwa mambo. Vitu vya rohoni ndivyo hivi vinavyokwenda kuonekana, na shetani ndiye anavichukua vikopi. Shetani alikuwa kwa Mungu, anajua kukopi ukafikiri huyu ni Mungu. Angalia mwisho wake, angalia mwanzo wao na mwisho. Mtawatambuaje? Kwa matendo. Walianza rohoni, sasa wako mwilini. Walianza vizuri, sasa wako vibaya. Sikiliza, tatizo sio huyo mtu yuko vibaya, kitu kimenyemelea kikapenya, kimeota, kimekuwa mti mkubwa. Sasa ni saa ya kuchimbua, hata kama ni miezi, hata kama ni miaka, ni saa ya kuchimbua. Ukiona mtu anakuwa kichaa, haikuanza dakika moja. Wangapi wananielewa? Haikuanza dakika moja. Ilianza vituko vya Abunuwasi. Ukiona mtu tabia inabadilika, haikuanza